Huduma za afya ni suala la msingi kwa kila yeyote. Hata hivyo, watu wenye ulemavu wa kusikia wanakabiliwa na vikwazo, unyanyapaa na ubaguzi wakati wa kupata taarifa zinazohusiana na afya, huduma na mikakati. Lawrence Kiritu ni baba wa mtoto mwenye ulemavu wa kusikia.
Ni Lawrence Kiritu, baba ya Keith Karanja Kiritu. Keith ni deaf, hasikii. Nafikiri kwetu sisi tukijua, hatujai mjua akiongea, hatujai mjua akisikia, kwa sababu tangu akiwa mtoto mdogo, venye mtoto hukua, anaanza pengine akisikia mlango anaangalia, anakimbilia mzazi, hakufanya hiyo. Pengine akiguza kitu moto ama kitu hatari, unakuta tukimpigia makelele haangalii.
Ufasaha wa lugha ya ishara tangu kuzaliwa kutoka kwa mifano fasaha ya lugha ya ishara ni muhimu kwa maendeleo ya kiakili na kijamii ya watoto wasiosikia. Ingawa ni muhimu kuelewa lugha ishara, vumbuzi zingine zinahitajika kuwashirikisha wasiosikia.
Yeah. The solution that we've built is able to interpret sign language to text in real time and also do the vice versa from text to sign language in real time. And we are utilizing the power of our computer vision, AI, and automated avatar tools to enable seamless communication between these two groups.
We have built an assistive device for the deaf people. What we've built is to enable persons with hearing disability, persons who have hearing loss, or even deaf people to be able to know when important sounds happen in the environment. So we are in a very sound-dominated world. Even right now, there are still sounds that are happening as we speak.
Nchini Kenya, vijana wanazidi kuvumbua mengi kupitia teknolojia na hasa katika uwanja wa walemavu.
A solution that is both hardware and software that can be placed behind the door. And because when you lose the hearing sense, your optical sense is highly, highly activated, and even your tactile. So we are exploring that by using how can we use light, and also we can use tactile from vibrations. And so our device is placed behind the door so that when somebody actually knocks, it illuminates some lights, and these are the lights that the deaf person can see and know that actually somebody is knocking at the door.
Wizara ya Elimu kitengo cha walio na ulemavu wa kusikia imehakikisha walimu wanapata mafunzo kuweza kudhibiti mahitaji ya wasiosikia.
Remember also we have the current competency-based curriculum framework that is being rolled out that has different pathways for learners with disabilities and for learners who are hearing impaired in the country, sorry, we have adapted curriculums and designs and even content for them. So that if you come to my class, if it is a regular class, and I'm reading this English passage, you'll realize that there are more high-end vocabularies. Yet when you go to a class for where learners are deaf and it is an English lesson, you may find that some of those high-end vocabularies have been toned down and maybe we have used a regular or common word. So those are some of the adaptations that we have done in the curriculum. The government also sponsors about 300 practicing teachers who are employed to go to the Kenya Institute of Special Education for a 3-year diploma course. Every year we select a new cohort.
Kwa vile watoto wengi wenye ulemavu wa kusikia huzaliwa katika familia ambazo bado hazijajua vizuri lugha zao za ishara za kitaifa, lazima huduma ziwepo ili kutoa mafunzo na usaidizi wa lugha ishara kwa familia na kutumia lugha zao za ishara za kitaifa kwa watoto hao. Naam, ikiwa ni wiki ya lugha ishara nchini Kenya, wana ishara wameweza kufanya kongamano katika eneo la Nairobi kuweza kuhakikisha kwamba watu ambao wako na upungufu wa kusikia wanapata maeneo ama vitu tofauti ambavyo ni vya uvumbuzi kuweza kuhakikisha kwamba hawa watu wanaweza kusikia kama kawaida ama kuona na kuweza kutengamana kwa mawasiliano ya kawaida. Nikiripotia runinga ya Ebru, Nairobi, mimi ni Ode Francis.